Ground hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee!
DCP Party imekuwa upande wa Ukambani side ya kina Kalonzo, na ni place ambapo wameweza kupokelewa sana sana na watu wa pale Ukambani, na wameweza kupata support kubwa kubwa sana, na Rigathi Gachagua amejitolea sana kuwasha moto huku akisema Rais William Samoei Ruto anafaa kuenda one term, anafaa kuenda one term na aende nyumbani.
Sana. Haya, Gen Z, peace. Sasa Waito, nimekuja kusikiza ground. Ground hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi tumekuja hapa na kikao ya leo hapa Tseikuru, safari ya kuunda serikali ya 2027 imeanza. Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tumeketi na yeye, tumeketi na Eugene Wamalwa, tumeketi na Fred Matiang'i, tumeketi na Martha Karua, tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana ya kwamba pahali Kenya iko lazima tusikizane na tupendane na tuketi chini tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba hii muungano wetu ndio itaunda serikali ijayo. Na kwa hivyo ni wazi ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali ijayo. Na tunaomba Wakenya msituharakishe. Huyu Kasongo tunamjua. Tunamjua. Kwanza mimi namuonea 18. Ndio halali, akinisikia halali. Hii jamani namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naomba Wakenya. Mimi naomba Wakenya mtulie. Mtupatie nafasi, msituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara. Si ndio? Lakini mtuamini ya kwamba kati yetu hapa tutatoa kiongozi mmoja na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker. There is enough space for all of us. But the most important thing, the most important thing, ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Na yeye ana shida akitupigia kelele ati hatuna agenda. Tuko na agenda. Agenda ni kufukuza yeye kwanza. Kwa sababu Ruto ndio tutengeneze uchumi, Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini? Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini?
Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu, hawa watoto ya Gen Z wasome, university ikuwe sawa. Hiyo maneno yote hawezi yawezekana Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo William Ruto, wewe usitupangie ajenda. Wewe panga ajenda yako ya wizi, panga ajenda yako ya kuua vijana. Sisi tuko na ajenda, na ajenda ya kwanza ndiyo Kenya iboreke, ndiyo kazi iendelee, ndiyo Kenya isimame. Lazima wewe ukuwe one term. Harambee! Watu wetu wa Ukambani, politics is a game of mathematics. Tumekubaliana? Politics is a game of, mtu asikudanganye, ni hesabu, na lazima tufanye hesabu, na hesabu tumefanya, na hesabu imekamilika. Nyinyi nataka kumtangazia yenu sasa, mfanye yenu, wengine mtuachie yetu. Unajua huyu William Ruto anamdharau huyu Kalonzo, si mnajua? Na anadharau Wakamba. Ndio uliona Muthama amekuwa chairman ya UDA, kuliko ampatie kiti ya waziri akamtuma huko bunge na kusema hii Wakamba hakuna haja ya kushughulika na hao. Sasa mimi nataka nyinyi, siku Kalonzo ametembea na Raila, yeye na jamii mumefanyiwa madharau, kweli ama uongo? Wakati ya jamii ya Wakamba ya kurudisha heshima yao imefika. The time is now. The time is now. Na mimi nataka nyinyi, huyu Kalonzo Musyoka na hii Wakamba William Ruto anadharau, nataka mfundishe yeye adabu kwa debe. Na mimi nimekuja hapa kusema tumekubaliana tutafanya kazi na huyu Kalonzo. Na sisi ni watu ya shukurani.
Na Malala pia amekuwa pale na ameweza kusema Rais William Samoei Ruto ameomba msamaha, manake amejua anatoka kwenye uongozi, na pia akaweza kusema kuna Uganda Yoweri Museveni pia aliweza kuomba msamaha kwa watu wa Uganda, manake pia yeye anajua anaenda nyumbani kupumzika. So Malala amekuwa akisema yeye Rais William Samoei Ruto anaenda kulala, anatoka kwenye uongozi. So pale Rigathi Gachagua kuna watu wana chant sana story ya one term, na ni kitu ambayo imeleta gumzo hapa nchini sana, maanake watu wamekuwa wakisupport sana Riggy G na watu wanasema Riggy G ataweza kukuwa president, though DCP party imesema haiwezi kumtangaza ni nani atarun kwa uongozi ya kuwe president kwa sasa. Sasa hivi wana support kila mtu, but waliweza kusema watachagua mtu ambaye ni mmoja ambaye ata represent DCP party na
I want to assure you, kama huyu Kalonzo na Wakamba watapata madharau, haitatoka kwetu. Sio sisi. Sisi ni waungwana. Huyu Ruto tulimfanya heshima, tukamsaidia akakuwa rais, akatuonesha madharau. Huyu Kalonzo na nyinyi mumeoneshwa madharau. Sasa watu wale wote wameoneshwa madharau, wameshikana, wameungana. Na sasa ni kazi yetu kufundisha hao adabu. Nyinyi mkikubali, mjiandikishe kura, na mkijiandikisha mtoke mpige, kwa sababu last election hamkupiga, mlipiga 66%. Lakini inaeleweka kwa sababu huyu kiongozi wenu alikuwa ameonyeshwa madharau. Si alikuwa ameitwa interview, ati anaulizwa jina yake, ati kama ako na bibi, ati kama ako na kitambulisho. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? You cannot disrespect a leader of an honorable community A community that is hardworking, a community that has respect. Unaaibisha jamii na kiongozi wao. Mimi nataka mkikubali tushikane na nyinyi na Wakenya wengine, turudishe heshima ya jamii ya Wakamba. Na hiyo heshima mtarudisha na kujiandikisha kura. Hapa Kitui, Makueni, Machakos, Taita Taveta, Mombasa, Kilifi, Nairobi, Wakamba wako kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Na tumepiga hesabu, mkikubali kujiandikisha muko na kura milioni 4. Na hiyo kura milioni 4 peke yake ndio tunahitaji, kwa sababu ingine yote tumesanya, tunangoja nyinyi. Hii safari ya Kasongo kama itatushinda, lawama ni kwenu kama Wakamba. Wakamba mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka kumuomba, tumekuja hapa kuomba nyinyi mupatie sisi huyu kiongozi sasa, twende na yeye tukatafuta serikali. Mtatupatia? Mtatupatia? Mtamshikilia hapa nyumbani? Mtamshikilia? Na tukubaliane, hakuna kiongozi, hakuna jamii haina kiongozi. Huyu kiongozi akuwe ndio anawika hapa, na akuwe ndio mlango ya kuingia hapa Ukambani, si ndio? Unajua Ruto anadharau nyinyi, anasema ati kiongozi ya Wakamba ni Kawaya. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Unajua niliuliza yeye nikiwa naibu wake, nikamuuliza mbona huyu Muthama ungempatia kazi kubwa akushikilie kama kiongozi ya kwamba kama hutaki huyu Kalonzo. Akasema bana, wachana hiyo Muthama, si Kawaya iko hiyo.
Kulingana na Rigathi Gachagua, kitu ambacho anakisema, watu wote watakuwa na kazi, kutakuwa na speaker wa bunge, kutakuwa na members of parliament, kutakuwa na watu wengi ambao watakuwa kwenye serikali yake. Na anasema goal si ati goal yenye iko ama mipango yenye iko ni kumfukuza William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua ameweza kumuita William Samoei Ruto majina zingine za kiajabu kama Kasongo, ameuita Mr Promise, amemuita majina mingi pale wakati ya pale Ukambani akikuwa na Kalonzo Musyoka na DCP Party kwa jumla. Na ni place ambayo kumekuwa kumejaa sana, watu walijitokeza kwa wengi kujionea Riggy G na timu yake na kusikiza vitu ambazo Riggy G alikuwa anawahutubia pale Ukambani. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.